Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wasalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kwa mara nyingine sifa zote njema anastahiki Allah, Allah ambaye ametuwezesha sisi leo hii kuweza kufika mpaka hapa na kuhitaji kuzungumza nanyi ndugu zetu. Ni wale ndugu zetu huenda ambao sasa hivi unakabiliwa na shida ya maradhi ama shida namna yoyote, na ukawa umeshindwa kuweza kupata ponyo ama ukawa umeshindwa kuweza kugundua nini chenye kukusibu. Sasa ndugu zangu, kwa jina naitwa Sheikh Abdallah Makarama, nayepatikana hapa Zanzibar katika kituo chetu pendwa kabisa cha dua na tiba za kisunna ambacho kilichopo Kisauni Mkunazi Samaki. Ndugu zangu, leo hii nimewaletea mada ama nimewaletea somo, si lingine bali ni somo juu ya mapigo saba ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Na unaweza ukajikuta unasumbuka na mapigo haya saba, umeenda huku, umeenda huku, huku na kule bila kuweza kupata manufaa, ama umehangaika muda mrefu bila kuweza kugundua nini chenye kukusibu. Sasa ndiyo maana tukaweza kuandaa mada hii juu ya mapigo saba ya kichawi hatari zaidi duniani. Kabla hatujaendelea ama la, kabla hatujafika mbali, kwanza ndugu yangu, huenda ukawa unajiuliza kwanza uchawi ni nini? Ama uchawi umetokea wapi? Ama unasikia sihiri mitaani, unasikia watu wanazungumza kuhusiana na sihiri, lakini hujui sihiri ni nini ama sihiri ni kitu gani. Hata kama unajua unashindwa kujua umetokea wapi. Uchawi Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea katika Qur'ani katika sura ya pili aya ya 102 kwa kusema kwamba uchawi huu duniani umeletwa na malaika wawili ambao ni Harut wa Marut, na uchawi huu ulikuja kitabu kizima na ulifikia katika mji wa Babeli ama Mesopotamia, ama sasa hivi watu wengi wanauita ama mchi hii inajulikanika kama Baghdadi, na hapo ndipo sehemu ambapo uchawi ulipokuwa umefikia na hapo ndipo ulipoanza kutenda kazi. Na uchawi huu kwa historia zinatusemea ama zinatuonyesha kwamba kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Kisisina, ambaye huyu ndio alikuwa na kitabu hiki cha uchawi, ambapo siku moja alijiwa na malaika Gabrieli, wengine wanamuita Gabrieli, wengine kila mmoja anampa jina lake. Sasa malaika huyu baada ya kufika mpaka kwa Kisisina akaweza kuondoka na kitabu hiki kile. Baada ya kumrahai bwana yule, akaweza kubakia na kasha moja tu, ambalo katika hili kasha ndipo kulikuwa kuna aina 410 za uchawi. Sasa mimi kama Sheikh Abdallah Makarama nikaweza kufanyia utafiti na kuweza kugundua aina za mapigo saba ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Na huenda ukawa sasa hivi ndugu yangu ninapozungumza uko na pigo la kwanza ama pigo la pili ama ukawa na mapigo yote saba na ukajikuta umesumbuka huku huku na kule bila kuweza kugundua nini kinakusibu, ama kama umegundua hujui kipi kimekutatiza ama kwa nini imeshindikanika kufanyika tiba. Sasa ndugu yangu, na kusisitiza kuanzia hivi sasa, ungana nami moja kwa moja kuweza kugundua juu ya mapigo haya saba ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Ujue pigo la kwanza mpaka pigo la saba, na kama utagundua uko nayo mapigo haya, usisite kututafuta, usisite kuja katika kituo chetu. Hata kama uko mbali, uko wapi, uko nje ya nchi ama uko sehemu gani, unaweza ukatutafuta kwa nambari hizi, kwa sababu nambari za simu hizi zipo mpaka WhatsApp. Ni namba hiyo ya Tigo ambao unayoiona, na pia kuna nambari yetu ya Airtel pia. Zote hizi ziko WhatsApp, unaweza ukatutafuta kama umeguswa na pigo moja, mawili ama mapigo yote saba. Ndugu yangu, tukianza kuingia katika mapigo haya saba ya kichawi ambayo ni tumegundua ni hatari zaidi duniani. Pigo la kwanza ni pigo juu ya maradhi.
Leo hii ndugu yangu, unaweza ukajikuta umesumbuka muda mrefu na maradhi katika mwili wako. Yaani wewe huishi maradhi, leo likitoka maradhi hili, kesho limekuja lingine, kesho kutwa likitoka hili, mtendo kutwa limekuja lingine. Kwa sababu leo hii walio wengi unajikuta unasumbuka na maradhi ya mwili mzima. Yaani wewe maradhi ya maumivu ya mwili mzima, yaani wewe huishi na maumivu, yaani wewe mwili wako wote umekuwa unauma, hamna sehemu ambayo iko salama. Mfano leo hii huenda ukajikuta unasumbuka na maradhi, unaumwa na kichwa upande mmoja, unaumwa na miguu, unaumwa na mgongo, kiuno, magoti, na unajikuta umetumia dawa mbalimbali za maumivu, lakini hali yako imeshindwa kuwa sawasawa. Aidha umetumia Panadol, Diclofenac, dawa zozote ambazo madaktari bingwa wanakushauri kwamba ukiwa unasumbuka na maradhi tumia dawa hizi. Wewe umetumia, lakini bado unajikuta siku baada ya siku wewe maumivu yanazidi kukushamili, na umeshaenda sehemu mbalimbali ama umeshafanya tiba mbalimbali, labda umetumia dawa za maumivu ya mifupa, aidha ulienda kuambiwa kwamba mifupa yako haina rojo, ama umeambiwa mifupa yako ikiungana na baridi unakabiliwa na maumivu, lakini wewe unajikuta kila siku kuwe baridi riwe joto, yani wewe huishi maumivu katika mwili wako. Sasa elewa, huenda ukajikuta kumbe unakabiliwa na mapigo haya saba ya kichawi, na kawaida ya uchawi huwa hauonekaniki hospitalini. Ndipo unaweza ukajikuta, mfano mfupi, wewe umeenda hospitalini leo, ukienda unaambiwa na hili, kesho na lingine, ama la umekwenda lakini umeambiwa hakuna tatizo la namna yoyote. Sasa ndugu yangu, nakusisitiza sana, endelea kuungana nami, njoo tutembelee katika akaunti zetu, njoo piga simu nambari zetu ili mradi uweze kupata ufumbuzi. Huenda ukawa kumbe unakabiliwa na haya mapigo saba ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Ama mwingine ukawa unajikuta we huishwi na ganzi, yaani we mwili wako mzima una ganzi miguuni, mikononi, ganzi imefikia mpaka kwenye vidole, yaani we huwezi kufanya shughuli zako. Kama ulikuwa unafanya kazi, imebidi sasa kazini usimamishwe kwa sababu ganzi imekutawala, huwezi kufanya jambo lolote. Kama ulikuwa unafanya biashara, huwezi tena kwenda katika biashara zako, ama la umepewa suspension, umeambiwa pumzika kwa muda kulingana na hali yako si nzuri. Yaani hapa ninapozungumza, huenda sasa hivi ndugu yangu ukawa una ganzi katika miguu, ganzi kwenye vidole, mpaka unahisi kama vitu vinachoma choma katika mwili wako. Yaani unaweza kuna wakati mwingine ukaja kuhisi kama vitu vinatembea, kumbe ni ganzi hii ambayo ndiyo imekuenea katika mwili wako. Na hili ni pigo nambari moja kati ya mapigo saba ya kichawi, tunasema ni pigo hili la maradhi. Huenda ukajikuta sasa hivi una ganzi, imefikia wakati huwezi kutoka ala hapa uende sehemu fulani, kwa sababu wewe utatembea kama mtoto mdogo kulingana na ile ganzi ambayo inakushamili katika mwili wako. Na imefikia wakati aidha umesimamishwa kazi, aidha kwenye biashara zako huwezi kwenda kwa sababu ya ganzi ambayo tayari imesha kuenea katika mwili wako. Sasa kama ni wewe ndugu yangu, na aidha umeenda hospitalini ukaambiwa labda damu yako kuwa imeganda, mfumo wako wa damu hauko sawasawa, vimelea vinabadilika rangi na vinagandisha mwili, imefikia wakati unaambiwa damu yako imeganda, haizunguki sawasawa, labda weka miguu katika maji chumvi, umefanya tiba zote lakini bado maradhi yanakushamili. Imefikia wakati ganzi sasa mpaka katika nyayo, yani wewe huwezi kutembea, ukikanyaga chini unahisi kama unakanyaga misumari ama ni kama mtu ambaye anakanyaga moto. Hili ni pigo nambari moja. Fika katika kituo chetu, unaweza ukapata msaada. Ama mwingine leo hii imefikia wakati kama tulivyokwisha kusema kwamba unahisi mpaka vitu vinatembea tembea katika mwili wako. Yaani unahisi kama wadudu wanakutembea, wanahama huku, wanahamia kule, wanatoka huku, wanahamia kule, mpaka usoni wanakutembea, miguuni. Inaweza ikafika wakati ukamwambia mtu, hebu niangalie katika mgongo wangu ama niangalie kichwani kwangu, hakuna wadudu ambao wananitembea. Unamwambia, anakwambia hakuna chochote, mbona tu inaonyesha uko sawa sawa, hakuna mdudu wala hakuna kitu chochote ambacho kinakutembea. Unabakia unashangaa, ni kitu gani hiki ambacho kinachonisibu, ama ni jambo gani hili lenye kunisumbua? Na unajikuta umehangaika muda mrefu, umeenda huku huku na kule bila kuweza kupata manufaa. Sasa ndugu yangu, hili ni pigo nambari moja kati ya mapigo saba ya kichawi Ambayo ni hatari zaidi duniani. Na kama uko na pigo nambari hili, ni pigo hili nambari moja, dalili ambazo nimezitaja uko nazo, basi usisite kututafuta katika nambari zetu hizo ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako, tupigie. Kama uko mbali, wasiliana nasi kwa nambari hizo hizo, kwa sababu zinapatikana mpaka WhatsApp ambazo naweza nikazitaja hapa na hapo ukachukua, kwa maana 0711 63 07 70, yani Tigo ya 11 63 07 70, ama nambari yetu nyingine ya Airtel ni 0787 16 17 66, 0787 16 17 66 ndizo nambari zetu ambazo wakati wowote una uwezo wa kutupigia na ukatupata. Hata kama uko nje ya nchi, tutafute pia utatupata kwa nambari hizi hizi. Tukiendelea katika pigo la nambari mbili kati ya mapigo saba ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani, nilipo pigo la kifungo, ambacho kifungo hiki kinaweza kikakuingia wewe ndugu yangu mwanamama ama ndugu yangu mwanababa. Pigo hili la kifungo hiki ni kifungo ambacho kinaenda kuzuia kizuizi kizima cha masuala mazima ya uzazi. Ndipo unaweza ukajikuta umepigwa na pigo hili nambari mbili, ni pigo la kifungo. Na kifungo hiki kwa kawaida kinachotumika kinaitwa tarasimu jabari. Kwa maana kifungo hiki cha tarasimu jabari unaweza ukawa umefungwa nacho sasa hivi ama umefungwa nacho muda mrefu, lakini maradhi yanakuja baada ya kuruhusiwa sasa kianze kufanya kazi. Na kifungo hiki huwezi kufungwa mwanamama bila kuweza kupatikanika kwa nguo yako ya ndani ama nyuzi ya nguo yako, ama ipatikanike mchanga ambao umeukanyaga, ndipo unakuwa unakutengenezea kifungo hiki cha tarasimu jabali. Na kifungo hiki kikikuingia mwanamama, basi kwanza kinaenda kuvuruga mpangilio wako mzima wa tumbo, kwa maana kama ulikuwa unapata ada zako vizuri zinavurugika. Ndipo leo hii tumepokea kesi nyingi kwa wanamama analalamika. Unamkuta mwanamama analalamika mpaka kuna muda anatamani kulia kwa kusema kwamba mimi sijielewi, nimehangaika muda mrefu, tumbo linanisumbua na uzazi sipati. Ama mwingine ada zako zimekata miaka 10, miaka 30, we mwenyewe hujielewi nini tatizo. Huenda ukawa una pigo nambari mbili kati ya haya mapigo saba ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Na pigo hili nambari mbili tunaposema, kwanza likikuingia mwanamama, linachofanya ni linaenda kuvuruga mpangilio wako mzima wa tumbo. Kwa maana kama ulikuwa unapata ada zako kwa kila mwezi vizuri, basi linavurugika. Kwa maana kama ulikuwa unapata tarehe 5 zitabadilika, na unaweza ukajikuta unapata hata mara mbili kwa mwezi, mara tatu kwa mwezi, mara nne kwa mwezi. Na hata ukiingia katika hiyo ada yako yenyewe ya mwezi utajikuta unakabiliwa na maumivu makali. Imefikia wakati leo hii wengine mnakabiliwa na maumivu mpaka majirani wanajua, kwa maana anajua kabisa kwamba binti fulani ama bibie fulani usipomuona nje sasa hivi ujue tayari yuko katika ada zake za mwezi, kulingana unapata maumivu ya tumbo, maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Yaani ukiingia katika ada zako za mwezi huwezi kufanya shughuli yoyote kulingana na maumivu ambayo yanakuwa yanakutawala katika mwili wako, na umeshatumia dawa mbalimbali. Aidha ulienda hospitalini ukaambiwa kwamba una uvimbe wewe, ukatumia dawa, lakini baada ya muda ukaambiwa uvimbe hakuna, bali imetokea tatizo la homoni zako haziko sawasawa, yani homoni imbalance inakusumbua sasa. Baada tu ya kuisha uvimbe, umemaliza matatizo ya homoni kuyatibu, umeambiwa sasa hivi mirija yako ya uzazi imeziba, ndio maana unakabiliwa na maradhi ya namna hiyo. Mpaka imefikia wakati wewe mwenyewe sasa hujui nini kinakusibu, kwa sababu kuna wakati mwingine Hata ukiingia katika tendo la ndoa, basi unahisi maumivu makali, unahisi kama mtu ameshika kiwembe ama ameshika msumari anakuchoma choma katika tumbo lako. Imefikia wakati leo hii ndoa nyingi zinaachanika, kwa maana mwanamama anashindwa kuvumiliwa kwa sababu mume anahitaji kuingia katika jambo lake, wewe unakabiliwa na maumivu makali, unamwambia siwezi, hapa tulipofikia inatosha. Ndipo leo hii wengi wameachika. Kumbe unajikuta mwanamama uko katika pigo hili nambari 2 kati ya mapigo 7 ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Na ukiwa umekabiliwa na pigo hili, basi hata uzazi wako wewe utakuwa ni mgumu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukajihisi una dalili zote za ujauzito, kwa maana sasa hivi unajijua kabisa, mimi tayari tumboni kwangu nitakuwa nina kitu. Kwa maana unaenda hospitalini, aidha unahisi kabisa tumbo linacheza cheza, ama unahisi kama kuna kiumbe ndani yake, lakini ukienda hospitalini unaambiwa mbona hakuna chochote, hatuoni kitu chochote, wala unahisi dalili gani? Unawaambia, wanakuambia kwenye vipimo huonekani, na unajikuta sasa hivi imefikia wakati baina kwako na mumeo aidha mna magomvi ama mmekuwa ni watu wenye kusononeka, kulingana nyinyi hamwezi kupata uzazi. Ama wewe mwanadada ambaye sasa hivi unanitazama huwezi kupata uzazi na imefikia wakati umesumbuka huku, umeenda huku na kule, ama kama una mtoto mmoja sasa hivi ana miaka 10, ana miaka 9, 30, unashindwa kuongeza mwingine. Ama mwingine leo hii ada zako zimekata muda mrefu, mwaka, miaka miwili, na kipindi ambacho kile ikifikia tarehe kama zile ambazo ulikuwa ukiingia katika ada zako za mwezi, unahisi una dalili zote, unaweza ukasema naingia kesho ama naingia kesho kutwa, lakini wapi, unaambulia patupu. Imefikia wakati unasononeka, imefikia wakati unataka kuongeza mtoto ama unatafuta mtoto bila kuweza kupata manufaa. Sasa huenda ndugu yangu ukawa unakabiliwa na hili pigo nambari 2 kati ya mapigo 7 ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Na kusisitiza tena, tunapohitaji kuingia kulielezea pigo nambari 3 kati ya mapigo haya 7 ya kichawi, ndugu yangu, kama limekugusa kwa namna moja ama nyingine, usisite kututafuta kwa nambari zetu ambazo zinapita hapo chini. Tukiendelea moja kwa moja, pigo hili nambari 2 ambayo ni la kifungo cha tarasimu jabali pia lina uwezo wa kumfunga mwanaume, kwa maana likamfunga mwanaume uzazi, ndipo ukajikuta unaenda unafanya tendo la ndoa kila siku baina kwako na mkeo, lakini unaenda hospitalini unaambiwa kwamba nini, mbegu zako ama spam zako hazina uwezo wa kutungisha mimba. Imefikia wakati wewe unaenda unaambiwa leo haina mikia, ama unaenda kesho unaambiwa tumekupa dawa lakini sasa hivi zimekufa nguvu, haziwezi kufika mbali. Mwanzo zilikuwa zina mikia, sasa hivi haziwezi kufika mbali. Imebakia unashangaa kwa nini kila mbona nikitibu hili linatokea hili, ama madaktari nyinyi ni waongo. Sasa huenda ukawa unakabiliwa na maradhi ya sihri. Sihri ni uchawi. Uchawi hauonekaniki hospitalini. Unaweza ukaenda huku huku na kule, ukaambiwa leo na hili, kesho na hili, kesho kutwa likatokea lingine tena. Imefikia wakati ujielewi mwenyewe, imefikia wakati umekata tamaa, ndugu yangu, mwana baba, umekata tamaa kwa sababu huwezi kutungisha mimba. Sasa hili ni pigo kati ya mapigo 7 ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani, liko hili pigo nambari 2. Na pigo tukienda katika kulielezea pigo nambari 3 kati ya mapigo 7 ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani. Nasema hatari zaidi duniani kwa sababu wachawi, wanga, washirikina wanaofanya ubaya wanalitumia sana mapigo haya kuwapiga watu. Ndipo unakuta unaenda huku kwa mganga anakwambia labda una kifungo, ama unaambiwa kila ukienda hata kwa tabibu anakwambia mwisho wa siku anakwambia mimi nimekushindwa, huenda maradhi yako hayaponi. Sasa haya ni haina mapigo 7 ya kichawi. Pigo nambari 3 ni pigo la nuksi. Unaweza ndugu yangu sasa hivi ukawa na pigo hili la nuksi. Ni pigo ambalo limekupa nuksi, pia linakupotezea haiba ya upendo kwa watu. Na pigo hili nambari 3 ni pigo baya sana ambalo linaweza likakuingia katika mfumo wako mzima wa kimaisha kiujumla, kwa maana mwanzo utakuta majambo yalikuwa na kuendea vizuri, lakini baada tu ya kupigwa katika hili pigo nambari 3, Kati ya mapigo haya saba ya kichawi ambayo ni hatari zaidi duniani ni pigo la nuksi. Kwa maana ukipigwa na hili pigo la nuksi, kwanza linachofanya linakuharibia mambo yako. Kama ulikuwa unafanya biashara, utajikuta biashara zinaharibika. Kama ulikuwa unafanya kazi, utakuta kazi zako zinaharibika. Kama ulikuwa unafanya majambo ya maendeleo yanasimama. Ndiyo maana ikaitwa hii ni nuksi, ambayo pia inakupotezea haiba ya upendo kwa watu. Ndipo mfano mfupi, unaweza ukajikuta wewe ulikuwa unafanya biashara vizuri na watu wakawa wanafaidika, wanasema bwana fulani ama mama fulani, mashallah, siku hizi mambo yanakuendea ama majambo yako yanakuendea vizuri. Imefikia wakati leo hii huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya jambo la namna yoyote. Yaani majambo yako yote yamekuvurugikia, huwezi kufanya jambo lolote, huwezi kufanya kazi zozote. Imefikia wakati unalalamika, unasononeka, kazi zimekuwa ngumu, biashara zimekuwa ngumu, majambo unayoyafanya hayatimii, kila unachokifanya kwako kimekuwa ni tafrani, umebakia unashangaa ni kitu gani hiki ambacho kimeniingia. Sasa ni hili ni pigo nambari 3, pigo ambalo linakupa nuksi ndugu yangu. Kama ni wewe ndugu yangu ambaye sasa hivi unakabiliwa na pigo hili, ambapo hata kama linakuingia pigo hili pia, hata kama ulikuwa umechumbiwa, basi mchumba ataghairi. Kama una mume mtakuwa na magomvi yasiyo na sababu za msingi. Ni kati ya mapigo saba ya kichawi. Hili ni pigo ambalo linatumika sana kuweza kuwapiga watu. Ndugu yangu, nikusisitize tena na tena na tena kuweza kufika, ama tupigie nambari zetu za simu ambazo zinapita hapo chini, ambazo ni 0779 50 06 90, ama tutafute kwa 0711 6307 70 mwisho. Pigo nambari 4 tukiliendea ni pigo la chaletochi. Huenda leo hii ndugu yangu ukawa unakabiliwa na chaletochi, kwa maana wewe kila unachokifanya watu wanakuambia mwanga, watu wanakuchukia, watu wanakuambia unafanya uchawi bila mwenyewe kuweza kujigundua, ama bila mwenyewe kuweza kugundua nini kinachokusibu ama nini kinachoingia kati. Kwa maana wengine imefikia wakati wanakuambia umekamatwa uchawi huko, ama umeonekanika unafanya uchawi sehemu fulani na fulani, ama wengine wakwambia wewe ni mwanga, wewe ni mchawi, unashindwa kujua. Sasa hili ni pigo hatari sana ndugu zangu, tukiliendea moja kwa moja kulingana na muda, tuingie katika kulielezea pigo nambari 5 kati ya mapigo saba ya kichawi ambao ni hatari zaidi duniani ni pigo la mwanababa. Anaweza akapigwa nalo hili ukawa wewe huwezi kudiriki tendo la ndoa. Yaani imefikia wakati mwanababa umepoteza hisia za kuwa tiljimai, yaani wewe huwezi kufanya tendo la ndoa. Imefikia wakati sasa hivi ndugu yangu mkeo analalamika. Imefikia wakati vikao katika familia vimeanza kwa sababu huwezi kuweza kudiriki tendo la ndoa. Yaani wewe mwanababa huwezi kufanya tendo la ndoa, imeweza sana ni mzunguko wako, raundi yako moja, huwezi tena kutamani kuendelea pili. Mpaka sasa hivi ndoa yako mwenyewe inakuwa inakushinda. Sasa ndugu yangu, kama una shida za namna hii, hebu usisite kuwasiliana nasi, namba zetu ziko WhatsApp, tupigie simu moja kwa moja utatupata. Ama kama unahitaji kufika katika kituo chetu, kiko hapa Zanzibar, Kisauni Mkunazi Samaki. Kituo chetu chengine kiko Dar es Salaam pale Mbagala Maji Matitu. Pia una uwezo wa kutupata moja kwa moja. Ama tukienda katika pigo nambari 6 kati ya mapigo saba, tuendane na muda, ni pigo la ndoto mbaya. Yaani wewe unaweza ukapigwa na pigo hili helimradi tu uteseke. Yaani wewe ilimradi uteseke, unapigwa na pigo hili la ndoto mbaya. Yaani imefikia wakati ikiingia tu nyakati za usiku, basi wewe unasononeka, unalia peke yako, unahuzunika, kwa sababu unajua kabisa hapa mimi kitakachofuatia ni maumivu makali. Nitateseka usiku huu, kwa sababu ukilala tu utahisi unakimbizwa na watu, ukilala utahisi unakimbizwa na wanyama wakali, ukilala utaona mtu anakuja na kukaba, ama mtu anakuamsha, ama mwingine utaota mtu anakuja kufanya na wewe tendo la ndoa. Yaani ilimradi tu usiku wako huwe ni wenye kuteseka. Ama la, unaweza ukakuta kama mtu anapita anaenda huku, mtu anarudi huku, unashangaa, huelewi nini kinakusibu. Sasa njoo ndugu yangu, ama tutafute, huenda ukawa na pigo hili nambari 6 Kati ya mapigo saba ya kichawi haya tunasema ni hatari zaidi duniani, kwa sababu wachawi wanayatumia dunia nzima, wanatumia mapigo haya kuweza kuwapiga watu. Sasa ndugu yangu, nikusisitize tena, tutafute kwa nambari zetu ambazo hizo zinazopita chini, tukimalizia na pigo nambari 7, ili mradi tumalizie na muda, maana muda tayari umetaradadi, muda umetutupa mkono. Pigo nambari 7, huenda ukapigwa pigo hili, ni pigo la kupatwa na maradhi makubwa makubwa. Yaani wewe maradhi yako leo likibadilika, yani leo unaumwa moyo, kesho ukienda hospitali ya moyo unaambiwa figo ndo zimefeli, ama kesho kutwa ukienda hospitali ya figo unaambiwa maini, ama unaambiwa utumbo wako umekuwa mwembamba, uende kwenye upasuaji. Lakini ukienda katika nchi za nje ambazo kunasifika kuna madaktari bingwa ambao wana uwezo wa kufanya tiba za namna hiyo, wanakwambia hauna tatizo, mbona inaonyesha uko sawa. Ndipo utajikuta umehangaika katika nchi mbalimbali. Imefikia wakati leo hii unafirisika kwa sababu wewe unajihangaikia katika tiba mpaka unauza vitu vyako vya thamani ama unatoa vitu vyako vya thamani, huwezi kujigundua. Yaani imefikia wakati maradhi yote makubwa makubwa unakabiliwa wewe, mpaka watu wanashangaa, mbona unakabiliwa na maradhi hayo alafu maisha yako yako kawaida. Sasa ndugu yangu, haya ni kati ya mapigo saba ya kichawi hatari zaidi duniani. Kama limekugusa pigo moja, mapigo mawili, ama mapigo matatu, ama yote saba, ndugu yangu, usisite kututafuta kwa nambari zetu hizi za simu ambazo zinapita hapo chini, nasi tukaweza kukupatia ufafanuzi katika hayo mapigo saba ya kichawi hatari zaidi duniani. Popote ulipo, uwe upo hapa Tanzania ama uwe upo nje ya nchi, usisite kututafuta kwa nambari hizi za simu. Kuanzia hivi sasa, ndugu zangu, ni waage, tukutane katika somo letu lijayo. Wenu nilikuwa Shekhe Abdallah Makarama, ninayepatikana hapa Zanzibar, Kisauni Mkunazi Samaki. Pia unaweza ukatupata Mbagala pale Maji Matitu, ofisi zetu zipo, tutafute basi. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwa yale yenye kukusibu, kwa sababu maradhi kwa kawaida hayakatiwi tamaa. Kila unapoyakatia tamaa na yenyewe ndipo yanazidi kukushamili. Kwa hayo machache ndugu zangu, hatuna mengi, kumshukuru Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaage tukutane somo lingine. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.